Ni baadhi ya ndugu wa marehemu wanaeleza kuhusu tukio hilo la kuuawa kikatili kwa ndugu yao.
Ndugu yetu aliuawa na bodaboda. Bodaboda baada ya kupata idhini kutoka kwa polisi kuwa tukamatieni huyo mtu anayekuja huko ni mwizi wa pikipiki. Kwa hiyo hiyo hali ndio ilisababisha mpaka ndugu yetu akatoka duniani.
Kapata hizo taarifa, lakini hatukupata msaada wowote kuhusu na hilo tukio, wala hakuna mtu aliyekamatwa kuhusu na hilo tukio. Huyo sio mwizi, bali alikuwa anafanya biashara angalau ni ya haramu, alikuwa anafanya hiyo biashara.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akizungumza kwa sharti la kutopigwa picha amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo lililotokea Desemba mosi mwaka huu katika kijiji cha Nyagili, kata ya Chabula, wilayani Magu, mkoani Mwanza.
Katika kumhoji ndipo baadhi yao waliweza kuchukua mafuta na kummwagia kisha kumchoma moto. Lakini hata hivyo, kabla ya tukio hilo, inasadikika marehemu alieleza kwamba yeye alikuwa akisafirisha mirungi ambayo walikuwa wameitoa kule Kenya wanaingiza wilayani Magu.
Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.